Maandiko matakatifu kitabu cha Kutoka 20 mstari wa pili na wa tatu inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Nitarudia, ni Kutoka 20 mstari wake wa pili na wa tatu. Neno la Bwana linasema, mimi ni Bwana Mungu wako, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru Baba kwa wema wako ambao umekuwa pamoja nasi. Kwa masaa haya tunahitaji kusikiliza neno lako. Mtumishi wako anaposimama, Baba umtumie kama chombo. Baba, nasi ambao tumekuja kusikia, tuko tayari sasa kusikia neno lako. Ukae pamoja nasi na mpaka mwisho wa ibada, ni katika jina Yesu Kristo, amen. Wakati huo tutaimba wimbo namba 54, mlikuwa mmeshaandaliwa tayari. Baada ya wimbo mchungaji atasimama. Wimbo namba 54 Kiswahili.
Wimbo namba 54. Nataka nimjue Yesu. Tuimbe. Nataka nimjue Yesu, na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake
Sana tena kwa siku nyingine tena njema uliyoiweka mbele yetu. Asante kwa namna ulivyotupigania hata pale ambapo hatukuweza kwa unyonge na udhaifu wetu, bado wema wako ukatukamilisha na umetupigania, na kwa kutaka kwako wewe sisi tena tumekuja katika ibada jioni ya leo. Asante na jina lako lipate kutukuzwa. Twakuomba tena jioni ya leo, njoo na ujidhihirishe katikati yetu mwanzo na hata mwisho wa ibada hii ya leo. Nayo ibada itakapokamilika kama ilivyokuwa kwa siku ya jana, acha tena watoto wako waseme hilo ndilo neno la Bwana. Kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Kanisa, habari za jioni. Seba wawiza. Najua nilikuwa imetoka kichwani kwamba jana wakati ninamtambulisha mchungaji nilimtambulisha kwa kanisa moja, na leo tuko makanisa matano ya mtaa. Naamini kwamba makanisa yote matano ya mtaa yana uwakilishi jioni ya leo mahali hapa. Hebu nione watu kutoka Bujingwa, mikono yao juu. Kanisa la Bujingwa. Naona mikono michache ambayo tayari iko hapa. Nione watu kutoka kanisa la Busenga. Kanisa la Busenga. Naona mkono mmoja huyo ametumwa kama wa mbegu. Asante. Na nione kanisa la Mwashosha. Mwashosha. Naona nao wawili watatu. Kanisa la Nyamadoke. Nyamadoke, mbarikiwe. Naona ninyi mna uwakilishi wa kutosha. Bwana wabariki sana. Katika juma hili ambalo litakuwa ni juma la pekee sana kwetu, tulipata ugeni ambao kwa kweli ili juma ni la union. Kwa hiyo ni union iliyotupatia hawa wageni. Na jana tumekuwa na mchungaji hapa katika mianzo kabisa ya juma hili la uwakili la union, na akatuhudumia asubuhi na jioni. Sasa pastor, leo tuna uwakilishi wa makanisa matano yanayounda mtaa wa Buswelu, na ni imani yangu kwamba wengine wataendelea kujiunga nasi, maana Waafrika tuna tatizo la muda. Tukiambiwa saa 10:30 wanadhani ni saa 12. Lakini hawa ni sehemu ya washiriki wa mtaa wa Buswelu unaounganisha makanisa matano na kundi moja. Makundi mawili. Jamani, tuna mgeni ambaye ametumwa kwetu kutuhudumia katika mtaa wa Buswelu, na niliwaambia hao wageni wako saba tu katika conference nzima. Kwa hiyo Buswelu tumepata upendeleo huo pia katikati ya hiyo mitaa saba, tena sio saba, mitaa sijui 96 kama sio 98 ya conference hii, katika hiyo saba na Buswelu ukahesabiwa. Semeni amina. Tukapata mgeni, na mgeni wetu ni mkurugenzi wa uwakili kutoka field ya TRVF kule wapi? Manyara. Na ni mchungaji ambaye kwa wengi wenu tumewahi kuwa naye katika conference hii. Baadaye tulipokatwa akaenda NGBF, na baadaye akaitwa wito wa kwenda kuwa mkurugenzi wa idara ya uwakili katika ile field ya TRVF. Na si mwingine ni mchungaji Bosco Tungaraza. Mchungaji Bosco Tungaraza amekuja kwetu akitokea field ile kama mkurugenzi wa uwakili, na yuko hapa ili aweze kutuhudumia katika juma hili lote mpaka siku ya Sabato. Mnasemaje? Ni ombi langu ya kwamba tumia nafasi hii ili upate mbaraka wako. Ni imani yangu ya kwamba tutabarikiwa kwa uwepo wake hapa katikati yetu, na niliona niliseme hilo ili niweze kumkaribisha rasmi sasa.
Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Nakumbuka jana tulisema kuna watu wana viburi, si mmewaona? Pastor anasalimia wao wamenyamaza tu. Lakini ikija ile mikutano ya siasa kidomo kidomo wanarusha hadi na miguu kidomo. Kanisani wakisalimiwa wamenyamaza tu. Wewe muangalie jirani yako alivyokuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Pungiana mikono kama tuna furaha tena. Haleluya. Basi nimuombe shemasi anayeshughulikia, panga tu viti vichache kule ili wanaokuja wasitusumbue kushusha viti. Wanaendelea tu kuja, watakuja tu, wewe utawaona wanaingia. Kwa hiyo ili tusisumbuke, panga tu viti, we panga kwa imani kabisa, panga. Wasipokalia watu, malaika wa Bwana watakaa. So tunamshukuru Mungu sana siku ya leo tena imekuwa ni njema, na karibuni sana na asanteni kwa kuja. Kama mchungaji alivyosema, hii itakuwa safari yetu mpaka Jumamosi jioni. Tena pastor, nilikuwa nimekuwa na mashaka, tuna ufunguzi wa mahubiri pale Kahama. Sasa mimi nasimamia ATAPE na yale mahubiri pia huwa ni sehemu ya ATAPE. Sasa nikajua kabisa Ijumaa nitakamatwa niende, maana kuna ufunguzi. Sasa juzi mwenyekiti ananiambia barua imekuja ya kwenda. Kaambia kwa hiyo mwenyekiti, wewe utatokea huko huko Buswelu unakuja Ijumaa. Kaambia mwenyekiti, kweli na mimi wamenitaka. Hey, wewe si ni mlezi wa ATAPE? Nikamwambia ndio, ila na mimi nimetakwa kwenye barua. Mwenyekiti akabidi avute ile barua kwenye email yake, alipoisoma simo, nikasema haleluya Bwana. Otherwise Ijumaa hapa nilikuwa nanyanyua majembe. Na sera hii kanisa likitoka juu hakuna wa kupinga. Hata mzee mkali mngemuona amenyamaza na maisha anafanya namna gani? Yanaenda. Sasa tumuombe Mungu asibadilishe hicho kipengele. Ila kama mmenichoka tumuombe Mungu akibadilishe. Leo tunaenda kuangalia sehemu ya pili ya amri 10 za Mungu. Jana namna tulivyoanza wote wale waliokuwepo, lakini wote mligundua kwamba kiukweli kabisa amri 10 za Mungu tulikuwa tumezikariri, lakini ile uelewa wa kina wa ndani wa yale maneno yaliyosemwa na Mungu kwetu ulikuwa umekuwa mdogo sana. Na leo tunaenda kuanza na ile ambayo sisi tunaita ni amri ya kwanza. Jana wale ambao mlikuwa hampo, tulianza na the preamble of the Ten Commandments, sentensi tangulizi ya amri 10 za Mungu. Ile sentensi jana tulikuwa tunashughulika na kipengele kinachosema Bwana akanena maneno haya yote akasema. Full stop. Tulikuwa tunashughulika na hiyo sentensi, Bwana akanena haya maneno akasema. Tulikuwa tunahangaika na maneno mawili, kwa nini anene alafu aseme? Nini tofauti kati ya Bwana akanena alafu alipomaliza kunena ndiyo akasema? Je, ili neno kunena alikuwa anamaanisha kunena kwa lugha? Ili neno kunena lilikuwa linabeba maudhui gani? Na jana tukaiangalia Kutoka sura ya 19 vizuri, kipengele kwa kipengele. Tukagundua kabla Bwana hajazisema amri 10 za Mungu, alianza kwa kunena katika Kutoka 19. Na neno kunena jana tulilifafanua kwa upana wake. Tulipoangalia Kutoka 19 tukasema neno kunena ni kama to reveal, to prophesy, ni kujifunua, ni kama kujielezea katika siku zijazo wewe ni nani. Na jana tukaiangalia namna Mungu alivyojifunua kwa wana wa Israeli, akamwambia Musa, ninataka ninene na wana wa Israeli. Sasa huko kunena, Mungu anamwambia Musa, kaukusanye mkutano, kawaambie Mungu anakuja kuzungumza na ninyi, lakini kabla sijazungumza na nena, najionyesha, najifunua mimi ni nani. Sasa waambie wana wa Israeli wafanye yafuatayo. Moja, kila mtu na afue mavazi yake. Mbili, weka mpaka kwenye huu mlima watu wasiusogelee, maana ninataka ninene, ninataka nijifunue kwao, alafu ndio nizungumze. Kabla sijazungumza wanielewe mimi ninayeenda kuzungumza ni nani kwanza, ili wakishanielewa then wanao uwezo wa kunisikiliza. Sasa Mungu wakati anajipanga kushuka kuzungumza nao, akampa Musa masharti mawili. Musa anamjua Mungu vizuri na amewahi kukutana naye mara kwa mara katika mazingira tofauti na mafunuo tofauti. Kwa hiyo Musa akajua huyu Mungu anayetaka kushuka kuzungumza na Waisraeli, akishuka vile ninavyomjua, bila hawa watu kujiandaa, tutapitia changamoto.
Ule mlima ukaanza kutoa moshi, kukatokea ngurumo, tetemeko na radi. Hivyo ndivyo Mungu alivyonena, ndivyo alivyojifunua. Na hiyo ni hajashuka kutoka mlimani, maana alitakiwa ashuke kutoka mlimani atelemke aje kwa wana wa Israeli. Yaani ile tu ndio anakanyaga mlima, wingu Tetemeko. Wana wa Israeli wakaanza kutetemeka, wakaogopa. Mungu alipoongeza hatua nyingine, wakalia wakasema, Musa, weka kituo, mwambie Mungu atulie hapo hapo juu alipo. Fanya hivi Musa, kama ndio amepiga hatua ya kwanza na hali yetu ndio iko hivi sasa, fanya hivi Musa, wewe geuza. Huyo Mungu ni rafiki yako, mnaongeaga naye sana, nenda mlimani mkazungumze. Wangapi? Nikajua mko macho, kumbe mmelala. Wangapi? Mkimalizana wawili, wewe tunakuweza, wewe ni wa kwetu, ila panda mlimani kazungumze na Mungu. Musa akakubali, akasema kwa kuwa mmeamua hilo, hakuna shida yoyote, mimi nitakwenda. Na jana tukagundua ya kwamba Musa na yeye ili kujiandaa akakutane na Mungu katika namna ya kujifunua kwake, Biblia inatuambia akafunga siku ngapi kanisa? 40, mchana na nini na usiku. Preparation to meet the Lord, yani maandalizi ya kukutana na Bwana. Wale watu waliokuwepo jana wa Buswelu, tukaweka hapo kituo kwanza, tukakaa tuzungumze, kujiandaa kukutana na Bwana. Waisraeli kujiandaa kukutana na Bwana, walifua nguo zao, walijiwekea mpaka. Kujiwekea mpaka ni self discipline, ni nidhamu binafsi. Walijitengenezea nidhamu binafsi. Na sisi tukajiuliza, kama na ilimlazimu Musa kufunga siku 40 kuonana na Bwana, leo mimi na wewe tunafanya maandalizi gani kukutana na Bwana? Ndio ilikuwa ajenda yetu ya jana. Tukaweka kwanza kituo, tukazungumza mpaka tukazungumza habari za mavazi, maurembo, watu wanapokuja kanisani mioyo yao wameiandaje. Moja ya jambo ambalo tuliliangalia jana kwa upana kwenye ishu ya mavazi ilikuwa ni hapa. Tukasema kila mtu anajiangalia kwenye kioo, kila mtu anajiangalia kwenye kioo. Tukasema kutoa wale wachache, kuna wale watu yani wachache wapogo tu, yani kuna watu wapogo hivyo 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 hivyo, mambo ya kioo hataki, kila kitu yeye ni Freemason, kila kitu ni alama ya mnyama. Sasa wote tunajiangalia kwenye kioo, lakini tukagundua tulipoenda kujiangalia kwenye kioo tukamaliza, ajenda yetu kubwa iliyotusukuma tujiangalia kwenye kioo, kipimo chetu kichwani, watu watatuonaje? Yaani mimi nilipotoka nimevaa kaunda suti, nilikuwa ninawaza imenipendeza, watu wataiona imenikaa vizuri. Hiyo ndio hangaiko letu wanadamu. Kwa hiyo yote anayejiangalia kwenye kioo. Lakini jana tukabadilisha wazo, tukasema sasa hivi sisi watu wa Buswelu tumekubaliana kwamba hatutaanza tu kwa kujali watu wanatuonaje. Kipimo chetu cha kwanza kitakuwa ni kujiuliza, je, ninapoenda hivi kanisani Mungu atanionaje? Jamani, haleluya! Jana tulikuwa tunabadilisha attention kwamba sasa hizi mlengo wetu hautakuwa wa watu tena. Mlengo wetu wa sasa, kinachotusumbua, our burden in the heart, yaani mzigo kwenye mioyo yetu, sio watu watatuonaje tena. Watu, Mungu mwenyewe atatuonaje. Na jana tukasema hilo linatuondolea ajenda ya mavazi. Unajua kina mama ukiwafundisha mavazi wanaanza maswali, Pastor, kwani ili sketi iwe ya kujistiri nivae mpaka ifike wapi? Maana Ellen White amesema iwe katikati ya ugoko na paja. Maneno yanakuwa ni mengi. Mimi hizo ajenda sina, wala majibu yao, hata sihangaiki kukusomea nukuu, utajisomea mwenyewe. Ajenda yangu ni moja. Je, unafikiri ya kwamba Mungu anajisikiaje hivyo ulivyovaa? Nasoma uwe oh, sijui mimi nimesoma Marekani, unajua kule Marekani wanavaa suruali za kubana hata mke wa mchungaji. Mimi sina, mimi Biblia yangu haina Marekani sura ya kwanza fungu la kwanza. Mimi ajenda yangu sio mimi na ajenda yangu ni kwamba wewe unafikiri Mungu anakuonaje katika hilo vazi. That is the parameter. Hicho ndicho kiwe kipimo chako. Usihangaike na sisi eti labda nikienda hivi wachungaji siku hizi hawana mahubiri, wao ajenda. Achana na hayo. Ajenda ni moja. Ulipokuwa kwenye kioo ulijiuliza Mungu anakuonaje? Na tukaenda mbali tukasema, je, unapoweka sadaka yako kwenye bahasha na kuileta kwenye sanduku, umewahi kuwaza? Maana wengine tunaleta tukiwaza jicho la kanisa. Yaani akili yetu imewekwa kwenye fungamano la jicho la kanisa, fungamano la bahasha yako na mwazini atakavyokuona, mashemasi watakaoenda kuhesabu. Mimi hiyo ajenda nataka niwafutie katika uwakili. Ajenda ni kwamba kile ulichokiweka, je, Yesu atatamka kama kwa yule mjane ya kwamba hakika huyu kijana, hakika huyu mama, hakika huyu baba ametoa toleo kutoka moyoni mwake. Je, ndivyo Mungu atakavyosema? Au ulikuwa unaridhisha jicho la kanisa? Na leo niwatangazie, jicho la kanisa halirekodi uaminifu. Jicho la kanisa linarekodi kiasi ulichotoa. Full stop. Halirekodi uaminifu. Basi ni njia ya kanisa tumeweka ili tuchague viongozi, Tuangalie kwenye jicho la kanisa, mzee wa kanisa huwa anatoa, lakini leo nawaongezea kwamba jicho la kanisa halirekodi uaminifu, linarekodi how much you have given, wewe umetoa kiasi gani basi. Lakini nataka niwaambieni, mbali ya jicho la kanisa ambalo ni la kwetu wanadamu, liko jicho la mbinguni. Mmenuna? Mnasikiliza? Very good. Nimesema liko jicho la wapi? Hilo ambalo lilimuona Gehazi. Yule Naamani aliporudi na dhahabu zake, Gehazi naye akakamata mnyama huyo mbio, bana, rudi rudi rudi. Hiyo sadaka nani nabii amesema ilete, kuna sehemu tutaenda tukaezeke makanisa. Kachukua kaficha. Aliporudi nyumbani, nabii akamuuliza unatoka wapi? Ah, unajua nilikuwa nimekimbia hapa na pale. Sikiliza sasa sentensi ya nabii ikamwambia, ulipoenda roho ya Mungu ilienda pamoja na wewe. Unapoweka kwenye bahasha, roho ya Mungu imeingia kwenye bahasha. Roho ya Mungu imeingia moyoni mwako. Ndio maana jana wakati nawafundisha kwa kina niliwauliza swali, Ibrahimu alichinja? Mlisemaje? Na tulisema amechinja wapi? Maana roho Mungu anasema hivi, nimejua sasa, maana haukunizuilia. Swala la kutokunizuilia mtoto ni la wapi? Kwa hiyo roho wa Mungu aliona ndani kwamba Ibrahimu amechinja. Jamani, haleluya. Nikawapa na ule mfano wa jamaa na mchumba wake walioenda na noti ngapi kanisani? Tukakubaliana kwamba yule alitoa mia ngapi? 500, japo aliweka noti ya 10,000. Sababu unaona tungekuwa kwenye jicho la kanisa sisi, huyu kijana aliyeweka 10,000 tungerekodi ametoa shilingi ngapi? Lakini jicho la mbinguni limemwona ametoa shilingi ngapi? Na warudisha kwenye ajenda. Jicho la kanisa lirekodi uaminifu, linarekodi kiasi cha fedha. Pastor, nenda kaangalie jicho. Nimo kwenye jicho. Napokutembelea nyumbani siji na ajenda ya jicho. Jicho halirekodi uaminifu, Mungu ndio anayerekodi uaminifu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda beyond jicho la kanisa. Wiki inatuondoa katika madhabahu ya dunia, inatupeleka katika madhabahu ya unyenyekevu. Ndio maana jana Mungu anasema katika hii madhabahu yangu msiweke ngazi. Jamani, haleluya. Msiweke nini? Ngazi. Maana ukiweka ngazi panakuwa ni mahali pa wapi? Kama mmefika semeni amina. Kitabu gani tulisema? Sura ya ngapi? Mstari wa ngapi? 22 na 23. Nisogee huku ili nisiwahangaishe watu. Kesho sasa ukiweza hii pulpit itakuwa inashuka hapo. Na wapenda wateja, huwa napenda niwasogelee wateja. Wasikae mbali na duka. Umeona wateja wenyewe ni wakuzubaa. Kwa hiyo nisipowasogelea ndio watazubaa kabisa. Haya. Mimi na kaugonjwa kakusahau. Mnikumbushe tena tuko kitabu gani? Sura ya ngapi? Mstari wa ngapi? Mbona mnanikumbusha kumbusha. Good. Anasema hivi: nawe umwambie Farao, Bwana, herufi kubwa. Mmeiona? Ai, jamani, imekuwa kivutio cha utalii. Angalieni Biblia zenu. Mimi ninaposoma ndio ninafundisha. Yaani mimi ni muumini wa Biblia kipengele. Kwa nini jamani? Kwa kipengele. Mnizoee hivyo. Sitaki ya kichwani, nataka yatoke hapa. Kwa hiyo msinitazame sana. Najua naweza nikawa kivutio cha utalii ila sio kwenu. Kule kwa wale wa Mbulu ndio mimi kivutio cha utalii, maana kule hamna Mbulu mweusi. Wote ni weupe. Kwa hiyo mimi kule nikiendaga wanaanza kwanza kunishangaa. Sasa nyie ni weusi wenzangu, mnanishangaa nini sasa? Haya, macho kwenye Biblia. Nawe umwambie Farao, Bwana, herufi gani jamani? Asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. 23, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende apate kulifanya nini kanisa? Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Hapa we have to underscore some issues. Kuna vitu nataka tuviweke sawa, tukubalianeni kabisa. Sasa achana na hilo fungu, litazame sasa hizi, ni rudisha macho yako kwenye kivutio cha utalii. Mungu Anapoanza kusema mimi ni Bwana, ukisoma vizuri namna anavyojitambulisha utaona anaenda kuirudia. Ukisoma hii sentensi vizuri, Mungu ana stress point. Anamwambia Musa, kabla hujaenda kwa Farao, yafuatayo mwambie, kabla hujamwambia chochote. Hii ndio hiyo sentensi ya kwanza. Mimi ni nani kanisa? Sijawasikia. Mimi ni nani kanisa? Yaani hiyo ndio ya kwanza. Ukienda kwa Farao mwambie hivi, mimi ni Bwana. Ndio maana ukisoma Kutoka 5 mstari wa 2, Farao anasema hivi, Bwana ni nani hata nisikie sauti yake? Sijui kama mnanipata vizuri. Kesho tuna somo moja nyeti sana, na Bwana awabariki msikose. Kesho nitakuwa naangalia tena hiyo hiyo amri ya kwanza na ile amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kesho tutaangalia Kutoka sura ya 3, Mungu anaposema mimi niko ambaye niko. Nitaingia kwa kina niwaeleze kulikuwa kuna maana gani katika hilo jina. Kwa nini mwandishi amehangaika kuliandika hilo jina kwa herufi kubwa? Lina uzito gani? Lina maana gani? Kesho sitatoka, nitakuwa hapo hapo. Yaani nitapigana mieleka na haya mafungu mpaka tutoke tumeelewa. Tumjue Mungu tunayemtumikia. Unajua jana niliwaambia kuna saa nyingine kuna vitu tunavifanya as usual. Sasa hatujamjua Mungu tunayemtumikia. We have never known how powerful this God is. Kitabu cha Kutoka ni kitabu cha majina. Kesho nitawaeleza vizuri nini maana ya kitabu cha Kutoka. Ni mpambano wa majina. Farao, Bwana ni nani hata mimi niisikie sauti yake? Hapa Mungu anambia Musa, kamwambie Farao mimi ni Bwana. Yaani kampe jina. Jina kwa Waisraeli ni uzito. Yaani the name carries weight. Jina linabeba uzito. Natafuta lugha ya kuwasaidia. Ngoja nijaribu. Sizungumzeni mnijibu. Hata stuka. Nini kilichomstua? Yes, kuna uzito wa jina. Lakini unakuja pale jina Masunga Mwananogu. Shenzi wewe, weka gari pembeni. Weka gari hapo. Ulikuwa uko spidi, lakini mzee unanielewa vizuri. Jina lina uzito. Amekutana na jina zito. Kwa hiyo hoja hapa wapendwa, jina linabeba weight. Ndio maana Musa anamwambia Mungu, kesho tutaangalia kwa kina, nitakapoenda kwa wana wa Israeli wakaniuliza jina lake ni nani? Kwa Wayunani, kwa Waamini, kwa Waisraeli, Waebrania, jina wapendwa lina uzito. Ndio maana utaona Mungu kwenye Biblia anahangaika na kubadili watu majina. Hautaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahim. Hautaitwa tena Sarai, utaitwa Sara. Hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Majina. Ndio maana unaona katika Agano Jipya Yesu ana amplify hili wazo kwa upana. Anasema mnapotaka kuomba, ombeni lolote. Mnataka Tungaraza wewe mchungaji wa Buswelu, omba. Unataka ujenge ghorofa 15, omba. Unataka mbingu zishuke, omba. Isipokuwa omba kwa jina la nani? Yesu. Jina. Luka anaingia kwa Waisraeli, anavuviwa na yeye anaandika. Lakini Luka anasema kabla sijaenda mbali, ngoja nijitambulishe na mimi natambua hii thamani ya majina ya Waisraeli. Anasema kwa maana hapana jina lolote duniani ambalo wanadamu wapaswa kuokolewa nalo isipokuwa jina la nani? La Yesu. Jina. Kwa maana Paulo anapoongolewa anasema hapana, siitwi tena Sauli. Kwa nini? Sauli ina uzito mbaya. Sauli muuaji, Sauli mbishi wa kisheria, Sauli Sanhedrin. Anasema sitaki tena hilo jina. Akajibadilisha akajiita Paulo. Akaona haitoshi, akasema sina jina tena, bali mimi ni mjumbe wa injili ya Yesu Kristo, the ambassador of the gospel of Jesus Christ. Na unaona anaenda mbali, anakuwa mkali, anasema ikiwa mtu yeyote anawahubiri injili tofauti na hii tuliyoihubiri, anakuwa mkali, maana yeye sasa ni balozi wa injili ya nani jamani? Yesu Kristo. Haleluya. Na hapa kuna kitu cha pili tunachokiendea sasa. Mungu anamwambia Musa, mwambie Farao awape ruhusa waende zao. Ila kabla hujamwambia awape ruhusa, nataka nimjulishe nyie ni nani kwake. Nyie kwangu ni wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Naona hii mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, nimesikia wengine wana theolojia mzaliwa wa kwanza, theolojia mzaliwa wa kwanza. Nilisikia Mwakasege alikuwa na mahubiri furahisha anaitwa thamani ya uzaliwa wa kwanza. Nikaenda pale, watu wakaenda wakaandika bahasha za mzaliwa wa kwanza, sadaka maalum ya mzaliwa wa kwanza. Dunia ina utapeli.
Lakini theolojia ya uzaliwa wa kwanza, hiyo ndiyo theolojia. Jana nimesimulia Ufunuo sura ya 10, historia ya kanisa la Waadventista nani? Hiyo ndiyo historia ya wazaliwa wangapi? Maana sifa ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni kumleta baba afahamike kwa watu. Waisraeli waliopewa hiyo sifa ya kumleta baba afahamike kwa watu, Mungu aliwaambia, ili mkanifahamishe kwa watu, nitawatumieni nyie na miili yenu, msichonge nywele zenu wala kope. Watu wakiwaona watajua nyie ni wazaliwa wangu wangapi? Wa kwanza. Mwanamke na asivae mavazi ya nani? Mbona mmenichukia tena? Hiyo ni sifa ya ngapi tena? Lakini wanaume wenu siku ya 8 wafanywe namna gani? Hiyo ni sifa ya ngapi? Lakini nitawapa na sababu. Hiyo ndio sifa ya wazaliwa wa kwanza. Sasa baadaye Yesu anapokuja, anakuja na agano jipya ambalo halishughuliki na tohara ya mwili, linashughulika na tohara ya nini? Linashughulika na warithi wa ile ahadi. Anasema yeye aliye Mwebrania sio Mwebrania kwa kuzaliwa, bali yule aliyemchagua Yesu Kristo, huyo ndiye Mwebrania nini? Halisi. Sasa Waisraeli wamemkataa Yesu na hawaamini kama huyu ndiye Yesu. Wana Masihi wanayemtegemea. Mnaoamini ni nyie. Ndio maana anasema hapa ndipo penye subira ya watu gani? Hawa wazishikao amri za nani? Na kuwa na imani ya nani? Na ni sisi. Kwa hiyo leo tunayo haki ya kutembea na kusema we are the firstborns of Jesus Christ. Ndio maana Ufunuo anamuita Yesu ni kaka yetu. Haleluya. Oh, sasa unaenda tena kwenye theolojia ya mzaliwa wa kwanza, theolojia ya mzaliwa wa kwanza, watu wanabeba bahasha na sadaka wakapeleka pale furahisha. Na mimi jana nikawaambieni wazi, ukitaka kuwa tajiri usiende kwenye dhahabu. Fanya nini? Semeni basi na wenzenu wa Bujingo wasikie. Fanya nini? Mtawanong'oneza baadaye. Sawa jamani? Unaweza tu kaandika, usihangaike kutafuta jina. Nimeshakupa tayari. Kanisa la wazaliwa wangapi? Hela zinamwagika sasa. Unahangaika na kazi za nini? Unaenda kulima pamba mpaka kiuno kinauma, unalala, pasta niombee sana, mwili siuelewi. Achana na hayo, fungua kanisa. Ila hela ukizipata nimekupa siri na mimi unigawie kidogo. Oh. Sasa sikilizeni. Na nataka nifundishe hii wazaliwa wa kwanza vizuri ili mmeelewa. Na sitaki kutumia malugha hayo ya Kiyunani sijui nini Kiebrania. Nataka tu kwa lugha nyepesi. Njoo, njoo sasa, njoo, njoo. Angalia nini maana ya mzaliwa wa kwanza mnielewe. Wayunani wanatumia neno prototokos. He who was chosen first. Katika hawa nani ameonekana kuwa mkubwa kabisa? Haruni. Wa mwili au miaka? Anayefuatia kwa umri? Mabula. Haya, ingia Mabula. Hapo wa pili, kwa pale wa pili. Alafu huyu sasa wa mwisho, si ndio? Kwa hiyo kama hawa ni watoto wa mzee Buyamba, huyu ni mzaliwa wake wangapi? Huyu ni mzaliwa wake wangapi? Na huyu ni mzaliwa wake wangapi? Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Hiyo ndio mzaliwa wa kwanza by the virtue of birth, kwa namna ya kuzaliwa kwao. Neno mzaliwa wa kwanza prototokos alishughuliki na huyu. Sasa mzee Buyamba anasema mimi nimeamua. Si mmenielewa sasa? Nani amekuwa mzaliwa wa kwanza? Simsemi nani kama mzaliwa wa kwanza? Anawazidi hawa umri. Ila ni kwa sababu amechaguliwa na nani? Unga mkono kama mmenielewa vizuri sasa. Si kaeni sasa. Hiyo ndio maana. Yaani Mungu anasema Israeli nimekuchagua nani jamani? Sio kwamba ndio taifa la kwanza kuliumba. Ila wao hata kama wametokea baadaye kwa Yakobo, kwa Isaka, kwa Ibrahimu, hao ndio niliowachagua nani jamani? Mimi. Na hii historia muda haunitoshi, inaanzia mbali. Hey, wekeni kidogo kidogo niwape kidogo theology mfurahie. Isaka yuko ndani. Mwanangu Esau, nitengenezee chakula nile, windo moja nile, nikubariki nife. Si ndio lugha ilikuwa hivyo? Nikubariki alafu nifanye namna gani? Nife. Mama akasikia, Yakobo wewe njoo jikoni. Ikaumbwa, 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 alafu akavalishwa ngozi ya kondoo, kaingia na chakula. Baba akala. Chakula ni kitamu. Unafikiria kweli wapendwa? Kweli kabisa, kweli. Umri wa ndoa wa Isaka na mke wake ulikuwa ni mwingi sana. Kweli hajui mapishi ya mke wake? Zungumzeni basi. Hajui. Alijua nakula chakula cha mke wangu. Hajui. Akamuita mwanae. Hebu njoo hapo. Wewe ni nani? Mimi ni Esau. Sogea. Baba akamgusa. Sikilizeni maneno ya Yakobo.
Ningekuwa kwenye darasa la lugha mngenielewa vizuri lugha iliyotumika. Sauti inasema hivi, mwili ni wa nani? Na sauti ni ya nani? Mnafikiria hiyo sentensi Esau alikuwa ajui? Na nini? Isaka alikuwa ajui kwamba hapa anapigwa kekundu? Yaani hiyo ilikuwa ni kumwambia Yakobo, unachokifanya na kifanya nini? Sehemu ya pili, Mungu alishamwambia Isaka, mdogo atamtawala nani? He knows. Lakini Isaka anasema moyoni, na Yakobo, najua kinachonifanya niende kukubariki ni kwamba ninaelewa unabii wa Bwana, siwezi kuupinga, najua unanichiti. Baba akamwita tena, we ni nani? Mwamba kama kawaida, mimi ni nani? Baba akamwambia tena, mwili lakini sauti ni ya nani jamani? Nifuatilieni. Mmesikia alimuuliza mara ya tatu? No. Hiyo ni portion nyingine ya kuyaelewa maandiko. Yule mzee ana akili, hakumuuliza mara ya tatu. Angemuuliza mara ya tatu ilikuwa ni kumlaani jumla, hata baraka isingeenda. Akanyamaza. Sasa nifuatilieni kwa makini. Yakobo kabarikiwa, kasepa. Aliposepa anarudi. Biblia inasema akawa na hofu ya ndugu yake Esau. Akaliona jeshi la Esau linakuja, akaweka mchango, akagawa familia zake. Sio somo langu, maana akimbia, akaweka jiwe, akasinzia. Usiku katika maono, malaika wa Bwana akaja, ngumi zikafanya namna gani? Zikaanza. Niachie, kuna pambazuka. Akamwambia sitakuachia mpaka umenifanya namna gani? Unibariki. Nataka niulize swali. Yakobo pale alipokuwa alikuwa amebarikiwa hajabarikiwa? Kumbukeni wakati anaenda alisimamisha jiwe akaliita Betheli. Si ni sawa? Madhabahu. Akasema Bwana ukinibariki nitakutolea sehemu ya ngapi? Alienda alikuwa na ng'ombe hata mmoja? Wewe mnajibu tunazungumza. Alikuwa na ng'ombe? Alikuwa na mbuzi? Alikuwa na ngamia? Alikuwa na mtoto? Alikuwa na mke? Aliondoka yeye na tamko la baraka la nani? La baba yake. Yakobo anapoenda anarudi na mbuzi, kondoo, ngamia na wake wangapi jamani? Na watoto 10 na wangapi? Alikuwa ameshabarikiwa, alikuwa hajabarikiwa? Bado anamwambia malaika sitakuacha mpaka umenifanya nini? Nafikiri alikuwa anataka baraka gani? Ndipo malaika akamuuliza, jina lako ni nani? Kama nyie mnanifuatilia vizuri bila miemko, maana mmeshazoea mahubiri ya miemko, pokea. Hapa hatuna miemko, sisi tunaelewa. Kama mnanifuatilia vizuri, ili swali alikuwa anaulizwa mara ngapi? Haya, pwani ya Wagerasi nyie mnasemaje? Hili swali jina lako ni nani? Alikuwa anaulizwa mara ya ngapi? Na nimewaambia mara ya tatu ukidanganya ni laana. Yakobo alipoulizwa jina lako ni nani, alisemaje? Mbona siwasikii mnajibu? Alisemaje? Na Mungu akamwambiaje? Kuanzia leo utaitwa tena nani? Bali jina lako utaitwa nani sasa? Israeli. Jamani, haleluya. Maana Israeli nini? The chosen of the Lord. Mchaguliwa wa Bwana. Na wale ni Israeli ya mwili. Nyie leo ni Israeli ya kiroho. Tembeeni mkimshangilia Bwana. Ndio maana Petro anawaandikia, anawaambia ni nyie ni taifa taka, ukuhani wa nini? Watu wa miliki yake nani? Ili mkafanyeje? Mkasome lesoni. Mpate kuzitangaza fadhili za nani? Yeye aliyetuita tutoke wapi? Kiambiwa kutoa sadaka mahubiri, michango imezidi. Wewe sio Mwisraeli sasa. Wewe sio taifa takatifu. Sio miliki ya kifalme. Sio ukuhani. Maana hatukuitwa, naenda kwenye hiyo pointi. Hatukuitwa kutulia. Tuliitwa kwenda kuzitangaza fadhili za nani? Za Bwana. Huko saluni masaa 6. Dia. Pole, nitakutafuta baadaye, wanamalizia tu laini mbili za wimbo. Huko ndio kuzitangaza fadhili za Bwana. Bandika kucha ndefu namna hii. Huko ndio kuzitangaza fadhili za Bwana. Kweli. Nilikuwa na mke wangu hapo Katoro, tunatoka kanisani. Alikuwa anacheza Yanga na Simba. Tumetoka kanisani jioni, tulikuwa tunapeleka kijana mmoja wa Mselesele, hizi na ameshakuwa mchungaji, tunampeleka nyumbani kwake. Naenda namna hii, Yanga walikuwa wameshinda. Kwa hiyo sasa watu wametoka na mashati wamevua. Mke wangu anambia, "Dad, sikalani wako wa kanisa huyu."
Karani wa kanisa anapiga. Karani wa kanisa naye anazitangaza fadhili za nani? Fadhili za Bwana. Kasema hii taifa takatifu limehama njia. Mnaona tukileta masomo mnaanza kuwa walalamishi, oh, wachungaji wa leo wanahubiri nywele tu, wachungaji wa leo wanahubiri nini? Yakiwazidi angalia wake zao. Kwani shida ni nini? Kama mke wangu anayashona, uliambiwa mimi ndani kwangu ni askari? Mimi sio askari ndani. Kwani mke wangu akiwa hapa pastor hayasikia haya maneno? Uongofu ni juu yake. Mlitaka mimi nikamnunie nigombane naye, alafu chumbani nipate nini sasa? Yaani mnataka mimi nikanunue chumbani alafu eti ndio nionekane mchungaji mzuri? Mimi nimehubiri, wa kusikia na afanye namna gani? Hata Ufunuo imekwambia ana heri yeye ayasikiaye maneno ambayo Roho ayaambia nini? Makanisa. Si nimeshasema tayari mzee. Na mke wangu kasikia. Sasa badiliko ni juu yake yeye mwenyewe. Vaa mke wangu na nywele zake hazitanizuia nisihubiri ukweli wa neno la Bwana. Maana nilikuwa ordained in this church to preach the gospel. Kwa watu namna gani? Wote, sio kwa mke wangu tu. Ana heri atakayesikia. Kwa hiyo msitupe burden. Eti mwingine anauliza swali kwenye makambi, Pastor, ni kwa nini watoto wa wachungaji ndio wanaongoza kwa kuharibika? Wachungaji wakaanza kuhangaika kujibu. Mimi nimenyamaza sio. Lakini Mungu huwa ni mwema, ila ndani naungua, maana nilikuwa nimejiapiza sitasema. Ndani naungua kabisa humo moto. Hata unajua tu waombe wachungaji, mimi naangalia tu. Mungu naye ni mwema, akamgusa yule mwenye maiki. Basi tumkaribishe na Pastor Tungaraza tumsikie. Kaambia haya, mpeni aliyouliza maiki. Wewe umesomea research? Hapana pastor. Umesoma mpaka kidato gani? Cha 4. Uliendelea? Ah. Sekondari mnafanyaga research? Haya, unawafahamu wachungaji wangapi? Nitajie 25 tu. Hapa hapa siwezi kukumbuka. Sasa umefanya research gani? Umefanya research gani? Unajua kuna mambo mnayaleta simple tu. Yaani ni kama kutaka kulegalize dhambi. Kwamba kwa kuwa kuna mtoto wa mchungaji kaharibika, basi na sisi ni halali yetu tuharibike. Na mnaona raha. Mtu anasimama anauliza, mbona kwenye taasisi zetu wanaajiriwa tu watoto wa wachungaji? Nikamjibu simple. Nikamwambia kuna kipindi chuo kikuu cha Arusha waliishi bila mshahara miezi 8. Wewe ungekubali mtoto wako aende pale? Unafikiria watu wanafanya kazi kwenye taasisi za kanisa, unafikiria wana raha? Mnaona tunatoa 1% ya zaka kupeleka Morning Star, Hope Channel, kwenda kulipa watu. Kuna wakati wanapewa, yani mshahara wa miezi 6 anapewa mmoja. Angekuwa mtoto wako ungeanza kunung'unika. Acheni haya mambo. Acheni kulishusha hadhi kanisa la Bwana. Injili ikija imekugusa we pokea, pona kwa jina la Yesu. Tusonge wapi? Mambo ya kutafuta excuse yetu kwa kuwazungumza wachungaji yatakufikisha wapi? Na sisi hatukuitwa kwamba eti tulivyoitwa tulikuwa tumekamilika. Kwenye kuitwa kwetu ndio tunakamilika. Yaani huko kwenye kutumika ndio tunakamilikiwa humo humo, na maisha yanafanya namna gani? Wewe unafikiria mimi nimekaa Uislamu miaka karibia 20 na unafikiria huo Uislamu utanitoka kwa siku moja? Hautoki. Hata saa hizi wakibeba maiti wakaenda msikitini, najua sala. Hata makuruani bado yamo kichwani. Mamila na desturi. Mimi kuna wakati mwingine siku ya Idi nasafiri natoka Babati nawasha gari mpaka nyumbani nikampe mama yangu furaha, lakini hivyo hivyo anavyoshiriki mama yangu hajawahi kukosa makambi tangu nimekuwa mchungaji. Hata kwenye kuwekwa kwangu mikono kaja na kakaa kiti cha mbele. Na ni Muislamu na anaingia kanisani. Na akija nyumbani kwangu Jumamosi anaenda kanisani. Tunakamilika huko huko mbele ya safari. Tulipoingia wengine kazini tumeacha kazi za dunia. Tulikuwa tunalipwa millions of money. Unaingia kanisani mshahara, hata nikiwasimulia hapa kuna wengine mtasema mimi ni muongo. Tunavumilia huko huko ndiko tunakokamilika. Na Bwana anatubariki. Unakuta mzee mkali alikuwa anaingia gorofa ya 4 anaweka tukakadi, ofisi inafunguka, anaingia ndani. Sasa hizi anakuja hapa anaanza kuchunga, mnampanga mpeleke Bukingwa Minzi. Lakini anaenda. Ni kweli ama si kweli?
Ndiko Mungu anakotunyenyekeza, tunaiva. Nilikuwa nawafundisha watu ni kwa nini Mungu atakulaani ukipishana na mchungaji. Nilikuwa nawapa sababu ni kwa nini Mungu atakulaani. Mchungaji anapokea simu ya mshiriki ambaye yuko hoi saa 9 usiku, anaamka anaenda. Wewe unaenda? Unaenda? Pastor anaamka anaenda. Kila msiba kanisani ni msiba wa pastor. Nyewe wengine mnachojali ni msosi tu, mnaaga maiti. Majina yaitwa polo ni moko. Naangalia masufuria ya wale. Na sikiliza, niko tuendelee hapa kidogo. Tukimaliza hiyo hoja na hama naenda kwenye fungu letu sasa. Sikiliza. Israeli wakiwa Misri walikuwa ni watumwa au sio watumwa? Nataka tuzungumze, walikuwa ni watumwa au sio watumwa? Mungu anasema awape ruhusa waende wakanitumikie. Na huku wanatumikishwa na Farao. Lakini Mungu anasema ninapowatoa hawaendi kuwa huru, wanaenda kunitumikia. Walitumikishwa na Farao. Sasa ninapowatoa naenda kuwatumikisha mimi. Swali, wako huru au ni watumwa? Tuielewe Biblia sasa. Nauliza swali, wako huru au ni watumwa? Tumetoka kwenye utumwa episode 1. Tunaenda kwenye utumwa episode. Ajenda ni moja. Utumwa wa pili ni mtamu kuliko wa kwanza. Haleluya. Neno wakanitumikie ni neno auza. Auza maana yake so that they may live in my lifestyle. Waende wakaishi kwa mtindo wangu wa maisha. Jamani, haleluya. Ndio maana baadaye Mungu anawaambia sasa, Misri mlikuwa mnakunya ovyo ovyo. Huko mwendako ukitaka kunya chukua kajembe uchimbe nini? Unga mkono kama mnanipata vizuri. Kwa hiyo unaona Elda Mgamba, tukiwafundisha watu somo la chakula wanakuwa wakali. Wanakuwa wakali, lakini kumbe tunawaleta kwenye ajenda. Nilikuwa nasikia mtu mmoja anasema ibada kwenye kanisa letu zimezubaa. Ndio maana washiriki wetu wanakimbilia makanisa ya Jumapili. Nikasema huku kuzubaa ndio style ya Mungu. This is the style of heaven. Unataka tuchangamkeje? Tuamshe hisia? Eti mmo kanisani mnaanza ni Bwana, ni Bwana ametenda. Umegongana na Sister Christina hapa naye ametenda. No. Tumekubali kuwa washamba kwa dunia ili tumpendeze Mungu wa mbinguni. Hivi hivi ndio ibada zetu, hivi hivi, na ndivyo tunavyohubiriana neno na tunaongoka na tunamsogelea Yesu Kristo. Sio kuleta mbwembwe hapa. Eti watu waliposema hivyo ndio waimbisha kwaya wakaanza kuwa wachekeshaji. Tumepitia kipindi kigumu mzee Buyamba. Mtu anaimbisha kwaya eti kiuno kiko huko, eti ndio anachangamsha sasa mkutano. Wewe. Lakini Mungu ni mwema, akainua akina mzee Mwasomola, kemea. Yaani mnamwona zile njia za Mwasomola, sisi kwetu tunashukuru. Unajua tunapishana karakta na haiba. Tungaraza atafundisha, mtacheka, lakini neno linapita. Mzee Mwasomola akija ni AB, mzee Mkali akisimama ni moja ni moja. Mimi nikija hapa, unajua wapendwa, ukichukua 0.2 jumlisha 0.8 unapata ngapi? Lakini Mkali akija moja ni nini? Moja. Na tuko hivyo na tunaheshimiana kila mtu kwa haiba yake. Siwezi kusema eti njia mzee Mkali ni mbaya, kwangu ni njema. Nisipoweza yeye amefanya namna gani? Ameweza. Wapendwa, hili ndilo kanisa la Bwana. This is the church of the Lord. Mungu anasema mmetumikishwa na watoa, lakini ninapowatoa kuna gharama ya kuwakomboa. There is a cost of salvation. Mtaenda mkanitumikie nani sasa jamani? Mimi. Kunitumikia, hilo neno auza maana yake you may live in that lifestyle. That, yani ile aina ya maisha sawa sawa na neno la nani jamani? La Bwana. Ndio maana mnaona hatuwezi kuacha mambo ya mavazi, masuala ya nywele, urembo, tutayazungumza.
Tukiacha tumeiacha theolojia yetu. Ndio maana unaona Ellen White anatoa njozi, anaandika dress reform, matengenezo ya mavazi. Mama yule anavuviwa mpaka kuandika gauni liendeje, lisiburuze chini, maana likiburuza nayo ni mila ya watu wengine, lina maana yake mbaya, liishie hapa. Mungu ndio anamvuvia kuandika. Eti mtu anakuja anasema hivi mavazi yatatupeleka mbinguni? Ndio. Hivi chakula kitatupeleka mbinguni? Ndio. Maana anaandika ulafi utaambatana na dhambi siku ya mwisho. Yaani mtu tu kitangaza tufunge kanisani, wananuna. Ukiwaambia kwenye kambi tutafunga siku moja, wameshakimbia roho ya unabii. Unaona makambi ni sherehe, zilichinjwa ng'ombe, wanavuta midomo. Ulafi. Na ulafi utasumbua watu siku za mwisho. Kwa hiyo Israeli ni mzaliwa wake wa kwanza. Na wapendwa, nataka nilifuate fungu tukamalize sasa. Nisikilize kwa makini. Mungu anawaambia mtaishi kwa lifestyle yangu. Kuwatoa Waisraeli Misri kwa Mungu ilikuwa ni kufumba na kufumbua. Pigo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, Farao akalegea. Nendeni msitoke nje ya Misri. Pigo, pigo, pigo kama matatu hivi. Farao akasema nendeni ila msiende mbali na mipaka. Pigo, pigo, pigo. Nendeni nyie na watoto wenu ila mifugo ibaki. Pigo. Nendeni nyie na mifugo na watoto wenu ila. Pigo la mwisho pa Farao akasema sasa tokeni nisiwaone kabisa. Wakatoka. Nisikilize kwa makini. Usifikirie mtihani wa Mungu uliisha, ukaja mtihani kidato cha ngapi? Kuiondoa, removing Egypt in their hearts. Mungu ilibidi imchukue miaka 40 mpaka akagaidi akasema sasa waingie wangapi tu? Nafikiri ulikuwa ni mtihani mwepesi. Angalia sasa. Uhusiano wa Mungu na Israeli ukawa uhusiano wa mtu na mchepuko. Wakakutana na bahari. Musa, kwa nini umetuleta tunarudi Misri? Bora tukafie huko, tuzikwe huko. Yaani fikiria, Wayahudi ilifikia sehemu si tu kwamba Misri imeingia. Yaani wanasema katika swala la kufa sio shida, ila wapi tumefia ndio ajenda yetu. Tunatamani tufie wapi? Yaani ajenda ya kufa sio shida, ila tufie Misri. Hiyo ndio tunaotaka. Musa akaenda kwa Mungu, sasa Mungu umenipa mzigo gani? Mungu akamwambia Musa, usinililie. Una nini mkononi na fimbo? Waambie wana wa Israeli wasonge wapi? Bahari ikafunguka. Nisikize kwa makini. Walipoenda wakafika ng'ambo, wakatunga wimbo. Ni jembe, Mungu ni jembe, ni jembe. Wameshasahau walikuwa wamemwambia wanataka warudi wapi? Misri. Fuatilia kwa makini. Wakasema huyu ni jembe wetu. Wakaenda. Wanapoenda maji machungu. Musa, tulikuwa tunakunywa maji ya mto Naili, tunarudi, tunarudi. Musa akamwambia Mungu Bwana, Mungu akamwambia hapana Musa, tena namna hii maji yakawa matamu. Ni jembe, ni jembe. Wakamsifu tena nani? Mungu. Amevumilia. Nimewambia uhusiano wa Mungu na hao watu ulikuwa kama uhusiano wa mtu na mche. Ukituma vocha bando tunakutumia message. No bando kimya. Si ndio maisha ya mtu na mchepuko yalivyo? Mbona kimya? Ulituma bando. Wakaenda. Wanaenda namna hii njaa. Wakakaa wanaume. Wakasema jamani Musa hatusikii. Sasa saa hizi tusizungumze. Fanya nini? Sasa mzee kama wewe akakwambia bwana anza kulia, anzisha kilio. Mzee akaanza. Na unajua Waisraeli walikuwa wanafuga ndevu kama suna. Wazee wenzake na Musa, wazee wanalia. Wazee nyamazeni, nyamazeni. Wazee kuna nini? Tumekumbuka vitunguu maji na matikiti tulipokuwa wapi? Misri. Hivi unajua wapendwa, siku moja nilikuwa nawafundisha watu dhambi ya Musa. Unajua dhambi ya Musa bado kwa Mungu ilikuwa ni tamu. Yaani Mungu mpaka anajadili anasema no, pamoja na dhambi ya Musa lakini bado inastahili Musa aende wapi? Ile mama ni mvumilivu. Mvumilivu. Watu fulani walijiambia tumjaribuni pastor wetu tujue kama ana hasira. Kaingia kwenye baraza. Kila pastor akiingiza hamna, pastor hilo tumekataa.
Kanisa mmekataa, sababu hatutaki, tumekataa. Kila ajenda tumekataa. Mwisho pastor akachoka. Sasa kila ninalosema mmekataa, kwani mnataka nini? Kwani pastor unataka nini? Wakasimama, wewe unataka nini? Kwa hiyo mnataka za juu juu. Sasa pastor basi kaa tuyamalize tusifike huko. Pastor, hebu anza tena ajenda ya kwanza, tuombe kwanza huyu pepo mchafu atoke. Yule mzee akaomba ombi la uongo na kweli wakakaa. Wakakaa, pastor, ajenda ya kwanza. Ah, hiyo tumepitisha pastor, tumepitisha. Jamaa alipotoka, mamba na hasira. Pastor anawauliza, mnataka za juu juu au tupigane tumefanya namna gani? Watu leo wana jazba, lakini Musa yote yanatokea yeye, kila likija Mungu analia, analeta majibu. This time Musa anachoka mpaka ile siku akasema, hey, ni waasi, maana amechoka. Unajua kule kuyavumilia, lakini ajenda ya Mungu ilikuwa ni moja. Musa, nimekuonyesha utukufu wangu wote, kwa nini unanivua nguo? Of all the people, wewe ndio nimejifunua mpaka sura yangu, unaenda unanivua mbele za watu Musa. No, kwa hili wewe ni rafiki yangu, lala. Musa kulala na kutokuiona Kanani ilikuwa ni Mungu amuonyeshe madhara ya dhambi. Ajenda ya Mungu ni kwamba dhambi inaisamehe, ila madhara ya dhambi yako pale pale. Lakini baada ya hapo Musa akatunukiwa, Mungu akaondoka naye. Jamani, haleluya. Kaenda naye. So hao watu wanalia. Mungu ikafikia mahali wanalilia hiki, akawapa mana, wanalilia. Mungu akatenda. Saa ikafika Mungu akasema, Musa, yatosha. Waambie hawa watu waweke kituo Refidim. Wekeni kituo hapa. Kaeni, kaeni, kaeni. Hakuna kuendelea. Wakakaa kando na Sinai hapo. Mungu akasema, Musa, uhusiano wa mimi na nyie kama mtu na mchepuko umetosha. Nataka tubadili mkataba iwe uhusiano wa mtu na mke wake. Hatuna chakula, I'm still your husband. Nyumba inavuja, mimi bado ni mme wako. Watoto hawana ada, I am still your husband. Nataka tubadilishe mkataba, nimechoka. Wakakaa, walipokaa ndio sasa Mungu akauleta mkataba. Jamani, haleluya. Ndio lile fungu letu la jana, Bwana akanena kisha akafanya nini? Akasema. Unga mkono kama tuko pamoja mpaka hapo. Tunaenda sehemu yetu ya mwisho. Sasa kipengele cha leo, Mungu anasema tu mimi ni Bwana. Neno mimi kwa Kiswahili ni la kawaida sana, lakini kwa wao sio la kawaida hata kidogo. Ngoja ni warejee kidogo muweze kunielewa. Nataka niwasaidie mnielewe, kwa nitatumia Biblia ili mnielewe kidogo. Biblia inasema katika Mwanzo 1:31, Mungu akaona kila alichokifanya ni nini jamani? Sio chema tu. Semeni vizuri basi. Mungu akasemaje? Chema. Biblia inasema Mungu akasema, Mungu akaona. Neno akaona kila alichokifanya ni chema sana. Mnifuatilie, natengeneza logic, biblical logic. Mungu akaona ni sawa na mimi nikaona. Yaani tukisema Tungaraza akaona, alafu tukasema Mungu akaona, ni sawa? Kuna tofauti eti? Tofauti inakuja kwa sababu ya upekee wake. Sasa swali ni hili. Biblia iliposema Mungu akaona, alikuwa ameiona kesho? Nisaidie sasa. Ni logic, tunaenda pamoja, sio mimi kuhubiri, ni logic. Mungu akaona, swali, alikuwa ameiona kesho? Alikuwa amemuona Adamu? Alikuwa amemuona Kaini? Mbona mnanipa jibu sasa? Alikuwa amemuona? Japo bado alikuwa hajazaliwa, si ndio? Lakini alikuwa amefanya nini? Alikuwa ameona wana wa Mungu wanaenda kuwaoa binti za wanadamu. Aliona gharika. Alimuona Kristo anakuja kufa msalabani. Lakini kwa nini aseme bado ni chema sana? Je, Kaini kumuua Abeli, mnijibu, ni chema sana? Ah, mmenyamaza. Ni chema sana? Kilichomfanya aseme ni chema sana nini wakati kuna mabaya ndani yake? Ndio sasa nataka kuwaleta kwenye uhalisia mmoja. Biblia inaposema Mungu akaona ni chema sana, haimaanishi hajaona mabaya, ameyaona. Isipokuwa katika mabaya yote aliyoyaona, mwishoni aliuona msalaba wa Kalvari.
Sina kanisa hapa. Huu ubaya wote huu Mungu alikuwa anaukusanya, bado anaona kisu kwa Abeli, bado anaenda kuona dhambi za wanadamu wanavyozini na gharika. Mungu anaona mnara wa Babeli, anaona ujinga na upuuzi, ameuona, lakini vyote anavijumlisha. Mwishoni kabisa anauona msalaba wa Kalvari, ambapo Yesu atasema ime. Ndio maana Mungu akasema pamoja na ubaya wote bado ni chema sana. Jamani, haleluya! Hiyo nimekupa tip kidogo uelewe upana wa maneno. Narudi kwenye neno mimi. Neno mimi, na kesho nitalizungumza tena, ni neno heye. Heye iko katika jussive condition. Yaani, ngoja niweke vizuri. Ni sentensi ya kujigamba. Yaani kama hii congregation wasikilizaji wangu mngekuwa ni Wajita, yaani Mungu ni kama alitokea akasema anye ni mwambago. Simeelewa Mjita ni wapi ataisema hiyo kauli yetu. Yaani ni sawa na unakuja kumwambia Mjita, "Wewe umemchokoza mzee mkali. Mzee mkali anapiga sana vichwa, utakula sana vitasa akija." Anakutisha lakini unamwambia anye ni mwambago. Sitishikagi. Unga mkono kama umenielewa vizuri. Ndio hii sentensi. Naenda taratibu. Ndio maana jana niliwaambia Eldabiamba, niliwaambia watu amri haisomwi mimi ni Bwana Mungu wako, haisomeki hivyo. Amri inasomeka mimi ni nani? Koma. Mungu. Lazima uisome kwa heshima yake. Hizi mimi mimi utazikuta kwenye kitabu cha Yohana, zitakusaidia, ziko saba. Amini amini nawaambia, Ibrahimu asije alikuwako, mimi mbona mmenyamaza? Mimi ndimi mkate wa uzima, mimi ndimi mzabibu wa kweli, mimi ndimi njia, kweli na nini jamani? Neno mimi linabeba both perfect and imperfect tenses. Nifuatilie kwa makini. Nyakati zilizotimia na nyakati ambazo hazijatimia. Mungu anaposema mimi, it makes sense kwa maana hii, nilikuweko wakati uliofanya namna gani? Nimekuweko wakati uliopita hali timilifu, niko wakati, nitakuweko wakati. Simeanza kuona ina tofauti eti mimi ni Tungaraza simple, 2050 utakufa, so what? Unga mkono kama ulinipata vizuri. Mimi ni Tungaraza, ulikuwepo wakati wa vita Idi Amin? Ah, nilikuwa sijazaliwa. Mimi yako haina maana. Hivi mnanielewa nyewe watu? Mungu anaposema mimi, it carries weight, yaani ina uzito mwingi. Mimi ni Bwana, maana yake nilikuweko. Twende kwa pamoja, tuanze tena. Shike jirani yako mkono, mwambie sasa, kwa nini ule zaka na sadaka? Sasa simple as that. Kwa nini unaila sasa? Eti kuna watu hapa, Mzee Isa, kuna watu hapa eti wanatumia zaka kusomesha watoto wao ili kesho wawe madaktari. Mungu anakuambia mimi ndio niko hadi lini? I have been to eternity, hadi milele ninaiona. Niamini ninapokuambia leteni zaka kamili ghalani mwanani. Watu wanajifanya wajanja. Wanaluka luka tu. Luka leo BMW, wanajiona wajanja. Suti za 600,000 za Uturuki, yani wanajiona wajanja. Hata lesoni wanaenda kwenye madarasa ya Kiingereza. Wajanja, eti uona ni ujanja. Hebu yani kuna mafungu ambayo ni ya kawaida kwenye Biblia na hatuyapagi umuhimu. Sikiliza hili fungu. Utafuteni kwanza na haki yake, hayo mengine mtafanya namna gani? Watazameni ndege wa wapi? Hawalimi wala hawafanyi nini? Hata Suleimani na fahari yake hakuvikwa kama hayo nini? Eti mtu mmoja akasema Mungu hayupo. Jamaa kale, naomba dafu mawili. Kata akakata. Ambia Mungu hayupo, shika dafu hii. Haya, niambie nani aliyaweka haya maji kwenye dafu?
Sema sasa, nani aliyeweka haya maji kwenye nafsi? Unasema Mungu hayupo, niambie yaliingiaje? Mimi. Jamani, haleluya. Sehemu ya pili. Pili. Mimi ni Bwana. Mimi nimeshaimaliza. Ni Bwana. Neno Bwana limeandikwa kwa herufi kubwa, ndio neno Yahweh. Angalieni tu, yaani mnifuatilie taratibu. Vile vitu ambavyo tunavidharau uone Mungu alivyovizungumza kwa uzito. Yahweh. Neno Yahweh sisi ndio tunaliita Yahweh, lakini wao alikuwa na irabu katikati. Hizi vowels. Wao ni tetragrammaton, ni neno lenye herufi ngapi? 4. Sasa wao hawakulisoma Yahweh. Wao walilisoma hivi. Angalieni. Ndio Yahweh. So unaona Yahweh. Sisi hivyo ndivyo tunavyosoma. Lakini wao hawakusoma, wao walisoma nini maana yake? Mungu anaposema mimi ni, amemaliza. Thank you so much brother. Mimi ndio pumzi yako inayoingia na inayofanya namna gani? Watu wanajifanya wajanja kweli. Anaenda guest, anachepuka afu anatoka anachungulia. Umesahau kabla hujawachungulia wote yumo ndani. Jamani, haleluya. Yaani huyu Mungu wetu yaani ndio pumzi. Ndio maana Ayubu anakuambia kwa maana pumzi ya Bwana ikali puani mwangu. Yaani what I am today it is the Lord himself. Yaani mnaona hiki kinachozungumza ndani yangu ni Bwana, sio kitu kingine. Unaona watu wanajidai wajanja, ana karama, anakimbia kimbia hivi. Mtu mmoja hapo Sengerema alikuwa amepewa karama, ndio anapiga gitaa ile nzuri kuliko lote, solo eti. Mtaalamu kweli solo. Basi. Kajifanya mjanja mjanja, anaenda rudi ananyanyasa wenzake. Akafikia sehemu akamwambia kwa mimi siimbi. Waimbaji kweli wengine wajinga wajinga tu, akina mama na wababa, bendera fuata upepo, sisi hatuimbi. Kama mwalimu haimbi na sisi hatuimbi. Mmoja amekaa ba hanywi pombe, lakini amekaa na rafiki zake wanakunywa. Baadaye wale rafiki zake walikuwa wamezumiana hela, utanipa hela yangu, utanipa, utanipa, utanipa. Jamani, acheni ugomvi, unajua watu wa Mungu, Mungu hapendi ugomvi. Kesha asi huku karama ya Bwana hataki kuitumia. Baba kashika chupa ya bia, wewe usipige mwenzako, akapiga hapo neno haya hata gani? Akaenda. Mapengo kabisa, mapengo. Akaamua kurudi kabisa. Mimi sasa namuimbia Bwana. Unaimba eh. Unamwimbia Bwana eh. Sasa namuimbia Bwana. Sasa haya imeenda sehemu sasa, wamealikwa wanaimba wimbo. Yesu mwana wa Yusufu. Sasa na yeye kashika maiki. Yesu mwana wa Yusufu. Mwana wa Yusufu. Anamuuliza mwana wa nani? Wa Yusufu. Yusufu. Mwana wa Yusufu. Hebu mwambie jirani yako tulia miguuni pa Yesu. Hebu sikilizeni hili fungu la kuwaonyesha Mungu ndiye. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Sikia hili fungu, listen to this text. Na nitaisema vizuri juu ya nini kilichokuwemo kaburini, katika kaburi la Yesu siku nitakapozungumza somo la twendeni Galilaya. Tuna somo litakalosema twende Galilaya. Kwa hiyo siku tutakapolizungumza tutaangalia kaburi la Yesu, kulikuwa kuna nini kinaendelea mule ndani. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4, kuna kitu cha ajabu sana anachokitumia kuamplify habari ya uumbaji wa Yesu Kristo. Anasema hivi. Kwanza tutaanzia Yohana 1 mstari wa 3 alafu ndio tusome na wa 4 kuweka context vizuri. Anasema vyote vilifanyika kwa nani kanisa? Wala pasipo yeye hakukufanyika kitu namna gani jamani? Chochote. Fungu la 4. Ndani yake, ndani ya nani sasa? Yesu Kristo. Ndimo mlimo kuwamo nini kanisa? Uzima. Weka kituo kidogo. Neno uzima wana maneno mawili ya Kiyunani, zoe na bios. Bios ndio uhai wako na wa kwangu, huu ambao tunakufa kesho. Zoe ni uhai usiokuwa na nini? Na mauti. Ndio maana unamsikia Yesu anasema Hamna mwenye uwezo wa kuondoa huu uhai, maana ni zoezi, sifi. Ila mimi nitautoa, kisha nitautoa namna gani? Anasema ndani ya Yesu ndimo mlimo kuwamo uzima. Ellen White katika Tumaini la Vizazi Vyote anasema in him was life unborrowed. Ndani yake kulikuwa kuna uhai ambao haujaazimwa, original. Uhai ule ambao ni halisi, huu ambao ndio tumesema. Haya, ngoja ni sitaenda mbali maana ni sio darasa la Biblia kwamba ni wanazuoni. Tumalizie hivi. Mimi ninapumua nini? Ninavuta nini ndani? Nimegundua kuna vilaza hii, ila hawako hapa, wako Sayona kule. Okay. Mimi ninavuta hewa gani? Inatoka kwenye nini? Kanisa changamkeni basi. Inatoka kwenye nini? Mimi ninatoa hewa gani? Inaenda kutoa uhai kwenye vitu gani? You see? Kinachoingia ni uhai na kinachotoka ni nini tena? Jamani, haleluya. Ndani yake ndimo mlimo kuwamo nini? Uzima. Mnaona saizi hivi ni wazuri hivi binti vina miaka 19 24, basi vinajidai vijanja, ni kujipiga poda, makalio ya bandia, ni kutembea na kamera, ni kulinga makucha rangi, vinajiona vijanja kweli. Lakini wanasahau it is God in them. Huyo Mungu akitoka ni maiti, tunaanza tu kupita majina yaitwa polo niwe, tunaliangalia tu namna hii, hamna Mungu ndani yake. There is no God. Tumpeni Mungu utukufu. Unaona malaika wa kwanza analia. Biblia inasema akasema kwa sauti kuu, sio ya kubembeleza, sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Anaposema hivi ana maana. God is life itself. Naona leo mnafikia watu wangeelewa haya, mkitoa hela watu wakahubiri. Tuna wainjilisti hapa wameshaelewa hii, wataenda kuhubiri. Ni kweli ama si kweli? Unafikia kuna mtu ataita kanisa la ufufuo na uzima, watu wataenda. Watu wanatapeliwa. Kamrudishe ndugu yako kwa mganga, unamrudishaje? Aje unamrudisha? Uhai ni Mungu mwenyewe. How can you call that life? Hawezi kuongea na Mungu. Leo naona kuna wajinga anasema nilienda mbinguni, mbinguni kuna magorofa. Ila dunia yenyewe. Mimi kuna saa nasema kuna saa Mungu ametuacha kabisa. Na watu wazima. Hebu piga picha wapendwa. Unajua nyie, mnaona nyie washiriki wetu hata mna viburi, mimi sijui mnakovitoa. Hata siku ya kutambua huduma za mchungaji, hata hamhangaiki. Hata wazee hawaendi kwa mchungaji wajue kuna hitaji gani wafanye. Eti na yenyewe paka msisitizo, tuite Pastor Tungaraza aje asisitize. Ni wasisitize nini? Hivi nyie chakula tunachoalisha kwenye hili kanisa mtakipata wapi? Yaani this some haya mahubiri tunayo hapa mtayapata. Si mnaona mmeona ni ya kawaida kwa sababu ni ya kienu, maana tunakuja nikitoka Tungaraza atakuja pastor mwingine mkali Jumamosi ijayo na ana theology mzee wa watu atamimina atalitengeneza. Mmeshaona ni kitu cha kawaida na ndio maana mmekuwa wagaga wabishi. Lesoni ya wiki hii. Kwa kweli Zaburi sio kitabu cha mchezo. Nilipoitazama Zaburi ya 77, huyo mzee hapa anayezungumza hajaenda hata chuo cha Biblia. Ni mkwala tu amenyoosha shati na tai ndefu kama baba la katani. Na amebatizwa 2070. Anaizungumza lesoni kibabe. Lakini nendeni kwenye makanisa ya wenzenu wapendwa, mtaona utalia machozi. Wanapata wapi neno la ufafanuzi kama hili tunalo hapa? Wanaimbishwa vinyimbo, wanakatika, wanaona viuno, makalio yanaenda kushoto kama bendera kwenye upepo inaenda inarudi. Akimaliza hapo anakuja jamaa na mikwala mingi kweli hujawahi kuona. Anakuja na mikwala anasema neno la Bwana limenijia kuwahubiri leo habari njema. Naye Yesu Kristo katika Yohana 4 alipokuwa na wanafunzi wake, ni kweli kulikuwa kuna njia ndefu, lakini akasema imenipasa kupita Samaria. Wewe baba, nakutangazia Yesu atapita katika Samaria ya ofisi yako. Yesu atapita katika Samaria ya ndoa yako. Yesu atapita katika Samaria ya nyumba yako. Haleluya! Pokea, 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 pokea. Naona hata saizi hapo ndani ya mioyo mko pokea, pokea. Na jamaa.
Mpaka unaona hisia za watu zinapanda. Oh Baba, I receive, I receive in Jesus name, I receive in Jesus name. Na wakimaliza pastor, na sadaka zinafanya namna gani? Na mwamba anawasha VX anafanya namna gani? Nyie mtarudi kwa mguu mtajiju. Taonana Jumapili ijayo. Na akiona sadaka zimepungua anaandika fee ya kuonana na mtume na nabii. Na hayo ndio maneno yanayohubiriwa. Na mnaona hapa tunahangaika, tunasoma commentary, tunaweka maneno haya, hamuoni thamani yake. Sijui ndio yanazidi kuwafanya muwe wagumu, mimi sielewi hata. Jamani, tukatambua huduma za mchungaji, utasikia anasema kwani hawalipi mshahara? Jamani, Pastor Tungaraza anakuja, hajapewa allowance ofisini. Sijui hata kanisa limeenda wapi. Thamani imepungua kabisa. Lakini heri yenu watu wa Buswelu, mmeyasikia haya. Sasa ukiyasikia maneno haya, kiburi kinatoka wapi? Majivuno yanatoka wapi? Yanatoka wapi majivuno? Na nakwambia kilichomo ndani yako ni Mungu tu, ulicho nacho. Hata hiyo zaka unapata wapi nguvu ya kuila? Ngoja niwaonyeshe leo namna hili fungu tunalipelekaga mbaya. Sasa Mungu aliposema mimi ni Bwana, naishia hapo kwa sasa. Akamalizia na kusema mnataka historia nyie, niliye kutoa katika nchi ya nini? Tena sifa ya hiyo nchi ilikuwa ni nyumba ya nini? Ya utumwa. Wekeni kituo hapo tumalizie hii. Mungu anawaambia Israeli, nataka niwakumbushe, I want to give you history. Tuwekeni kumbukumbu mezani nilikowatoa. Sikuwakuta mmekaa kwenye stuli ndefu kwamba mnakunywa juisi ya passion. Sikuwakuta mezani kwamba mnakula maparachichi kwamba mna raha. Sikuwakuta labda mko kwenye sherehe ya birthday nyie. Mimi nyie nimewatoa kwenye nyumba ya nini jamani? Nipeni heshima. Give me respect. Kwani wapendwa, kama Mungu angeondoa hii, maana mimi na wewe hatujatoka Misri. Misri ya kiroho dhambini tukaingia kanisani. Wengine hata mmezaliwa kwenye imani hamkutokea Misri. Kwani kama Mungu angezungumza na wewe na mimi leo, tubadili lugha sasa. Achana na Israeli ya kwako na ya kwangu. Sio wewe ambaye Mungu amekutoa Meatu, ambaye umesoma la kwanza mpaka la saba hauna viatu. Sio wewe kweli? Amtazame jirani yako, sio huyo. Sasa si Mungu anataka akukumbushe? Si tunataka historia ili tumheshimu Mungu. Sasa ngoja niwape historia. Eti leo kuna mwanamke ana vioo viwili ndani, eti anajiangalia huku na huku. Alafu eti anajisemea huyu mwanaume aniache aende kwa nani? Kijijini kwenu kulikuwa kuna wasichana wazuri zaidi yako, lakini Mungu akaliongoza hili ni jamaa tu lijinga, akalifumba macho lisione wengine, akakuona wewe. Leo unakuja mjini kwenye ibada, unakuja saa 6 eti kwa sababu una kagari, umesahau amekutoa huko. Sio wewe uliotokea Migato ulikuwa unavuna karanga mpaka mikono imekuwa migumu kama ngozi ya mama. Sio wewe. Are you not the one? Sio wewe uliokuwa unapiga ngoma za kienyeji. Sio wewe. Wangapi hapa tulikuwa tunakaa nyumbani kijijini, chakula kinamwagwa kwenye sinia, mkono njoo, mkono toka, mkono njoo, mkono njoo, mkono njoo, mkono toka. Ukimaliza unakunywa maji hata haya hayajachemshwa. Leo Mungu amekuweka kwenye ofisi, eti unakula zaka. Eti leo kutoa sehemu ya 10 nayo mpaka uhubiriwe. Sio wewe. Mungu asema mnataka historia? Let me give you history. Sikuwakuta mnasherehekea. Sikuwakuta kwamba mmevaa tai mnaenda. Nimewakuta mnasomba mawe, matofali, majani, mnachapa viboko, mnaenda kujenga mapiramidi. Ndiko nilikowatoa. Give me respect. Nipeni heshima. Alafu Mungu anasema kama hilo mmelielewa, mwisho msiwe. Malizieni basi. Ila nani? Hatuiachi hiyo sentensi, ni pana. Kiingereza haisemi hivi. Sikiliza. Kiingereza inasema thou shall have no other gods before me. Hautakuwa na miungu mingine mbele yangu. Wekeni kituo nimalizie hivi. Neno miungu ni wazo, Yaani unaposema miungu ni wazo. Tungekuwa tunafanya background ya Biblia. Wamisri walikuwa na miungu 10. Kesho tutaizungumza kidogo tunapoenda kwenye ile mimi niko ambaye niko. Mnaona miungu ya kipagani, unaona ni chura, si mnaona eti? Unaona wengine ni ng'ombe kama Wahindi, wengine ni mwanamke ananyonyesha. Unaona hata watu wazo Bikira Maria walivyomtengeneza ni wazo. Wamesoma fungu, alizaliwa kwenye holi la nini? La ng'ombe. Wengine wanasema ilikuwa la ng'ombe, ilikuwa ni hilo na ni stable ya eneo la kulishia farasi, whatever the case. Kwa hiyo wanamweka yule mama kwenye holi la ng'ombe na wanamtengeneza ni mzuri. Sijui kama Biblia inasema Bikira Maria alikuwa mzuri hivyo, mimi sijui. Wanamwekea na mtoto, ni wazo wanalitengeneza. Unaona Dagon alikuwa ni mungu nusu mtu nusu samaki. Ndio maana watu wakatengeneza wazo kuna mtu samaki anaitwa nguva kwamba ni samaki mtu. Ni uongo tu, ni mafikara ya binadamu. So Mungu ni wazo. Nao Mungu anaposema usiwe na miungu mingine, ajenda yake ni moja, kwamba hili wazo unalolitengeneza lisichukue nafasi yangu. Mungu hajasema popote kwamba hakuna miungu mingine. Anajua wanadamu wanatengeneza mafikara yao, hajakataa, ipo. Lakini ajenda yake ni kwamba mimi niwe wangapi? Hiyo ndio ajenda ya Mungu. Nifuatilie utanielewa vizuri. Nilicheka kakichekesho haka, mafuriko yalikuwa yametokea. Mmoja amembeba kule kwanza kwenye nyumba kuna mtoto amesimama anamsubiria mama yake aende afanye nini? Arudi. Huyu mama amembeba Bikira Maria kwenye maporomoko haya ya maji. Sasa nikasema nani aliyetakiwa amuokoe mwenzake? Sijui mnafikiri nani alitakiwa amuokoe mwenzake? Maana sala ile inasema utuombee sisi wanani? Bikira Maria anaokolewaje tena na huyu anayeomba kila siku? Lakini kaacha mtoto. Unajua dhambi ni uchawi. Ndio maana neno linasema vaeni silaha zote za Bwana mpate kuzipinga hila za nani jamani? Neno hila wanatumia neno la Kiyunani pharmakeia. Unapopata neno pharmacy, ujanja, kitu ambacho kimebadilishwa hali. Naona aliibuka mtu anaitwa Nabii Tito. Tito alikuja na kanisa la kuoa wajakazi. Kwa sababu mjakazi ni mke wa pili wa bosi. Na mama akaanza mafungo. Ibrahimu na Hajiri, Yakobo na wale wajakazi wawili, Sulemani alikuwa na masuria, Sauli alikuwa na masuria. Jamaa akaanzisha kanisa na akapata wadau. Na msishangae hata Waadventista waliingia mule. Sasa twende mwisho. Leo tuna miungu mingapi? Naanza. Nianze na wakina mama kidogo. Honi ya gari, pi pi pi, mama nani? Twende kanisani. Baba nakuja. Kakaa kwenye kiti. Saa 2:40. Baba akavumilia, akaweka AC kwenye gari na vinyimbo anaegemea na watoto wanaruka, baba, baba naomba hela sadaka. Bibi, dadi nivumilie tu kidogo namalizia. Saa 3. Baba akaendelea na kaombea. Bibi, jamani, ngoja, nilikuwa nimesahau kurudi. Saa 3:30. Shule ya Sabato imefanya namna gani? Na Ellen White anasema malaika ameshakuja kuchukua nini? Kati ya ibada ambayo ni ya Mungu na urembo, kipi kimepewa kipaumbele? Kwa hiyo urembo ni nini? Moja, bibi. Mbona hujaja kanisani? Pastor, nilikuwa naiogopa nzengo. Kulikuwa kuna nini? Msiba. Kwa hiyo nzengo yetu ni kali pastor. Nije kanisani na kuna msiba. Hasa ni kipi kinachotakiwa kimfahamu mwenzako? Mungu aifahamu nzengo yako au nzengo imfahamu Mungu wako? Mzee Buyamba, kwa nini nzengo isijue kwamba nzengo iseme jamani, Mzee Buyamba piga ua garagaza, hata ungetokea msiba siku ya Sabato ataenda wapi? Kwa nini watu wasifahamu hili?
Ni kwa gharama, let them know. Oh, na mimi nikifiwa watanizilia. Wewe ni chizi. Kuna Waadventista wa Sabato wangapi duniani? Yaani ufiwe hata sisi washiriki tusije. Ah, nikifa nitazikwa na nani? Sasa umekufa, hata tukikutupa utajua. It's no problem. Mbona mnahangaika na vitu hata havina uhai? Nzengo inakuongezea pumzi. Kwa nini usimheshimu anayekupa pumzi, unaiheshimu nzengo? Na pastor kuna watu wakiwa hawapo siku ya msiba, nzengo anaitwa na Nsumbatalo. Njoo hapa sasa, anakuja. Una magepo sita. Ah, Nsumbatale, pole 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 pole. Samahani bana. Weka bana, utafidia za siku nyingine. Muite wewe habari ya zako anavyokununia sasa. Lakini kwa Nsumbantale anafyata mkia. Maana nzengo ni kubwa kuliko Mungu anayemtumikia. Nzengo imekuwa ni Mungu mbele yake. Lakini sio tu. Njooni leo kwenye Mungu ngono. Ngono inavyohusudiwa kila kona. Nenda kwenye makambi. Gawaneni madarasa na watu. Hapana, leo tuyaweke madarasa yote pamoja. Wenye ndoa ya miaka 0 mpaka 10 utasikia, hamna pastor, hamna, hamna. Kwa nini hawataki kukusanyika? Wana ajenda yao. Maana kwenye darasa lao ajenda kubwa kuliko zote ngono. Pastor asipoizungumzia hawamuelewi. Yaani ndio tunasoma siku ya kwanza namna ya kujiongezea kipato. Wanakaa tu wanatulia, wanakuzumu. Kanunueni dagaa wekeni. Mwenye swali na maana nini tuombe? Baba asante, endelea kutufundisha kwa jina la Yesu, amina. Kesho somo malezi bora ya watoto. Mwenye swali Blaza nani tuombe? Baba asante, mbariki mchungaji na kesho kwa jina la Yesu, amina. Kesho kutwa njoo na somo jingine, familia inayoenda mbinguni. Utaona tu anafikia pastor. Hivi na kuna masomo mengine mbona hatuyazungumzii? Wanataka hilo. Na wakifundishwa hilo wanakuambia, kambi la mwaka huu. Na mzee Buyamba utaona hadi wale wenye ndoa kongwe akisikia kule wanacheka. Basi wanajijua, umewasikia sasa. Na nataka nikwambie, ngono sio tu kanisani, imeshika kasi kila kona, mpaka mitandao ya kijamii. Fungua Facebook, nenda Instagram, skendo za ngono ndizo zina comment 7,500. Weka text yako ya Biblia, hutasikia text, itasikia mtu ana comment hata kidogo. Yes. Kabisa. Njoo kanisani leo ni uchi uchi tu. Eti mtu anakuja na kanguo kameishia hapa, alafu anafunika na kakikoi. Ulilazimishwa. Kama linapendeza, kwa nini unafunika tena? Na unatafuta nini? Na wewe ni mke wa mtu. Hayo mapaja yana mwenyewe tayari, unayatafutia nani? Huwezi. Nani unayemtafutia? Nenda kwenye saluni zao, story ni ngono asubuhi mpaka jioni. Ingia kwenye TV, maigizo, bongo movie ni ngono mwanzo mpaka mwisho. Mungu ngono leo, tamaa na ulafi wa ngono vimeinuka kuliko hata Mungu wa mbinguni. Miji haina muda tena na Mungu. Vipindi vya tamthilia za Kifilipino za kiwapi zenye kuhusiana ndizo familia imezipa kipaumbele. Alafu eti unakuta mama sehemu ya kuhusiana ikifika anaambia watoto, wewe bonyeza badilisha leo, wabadilishie nini sasa? Si ulitaka. Leo mwanamke yuko lazi kuja kwa mchungaji, pastor, mume wangu hana nguvu za kiume. Uliambiwa bila sindano ya kuchoma watu wana nguvu za kiume. Why you told that? Mimi nifanyeje? Nifanyeje as a pastor? Au nitaka na mimi kama Yesu niteme makozi, nichanganye tope nikamwekee? Si uombe. Kwa nini usimstiri mume wako? Uliambiwa ndoa ni ngono tu, si mna watoto, si mlee.
Kwani ile nyumba yenu mmeshapiga bati? Si unge kama vya ngono havipo, wekeza nguvu mkapige nini? Bati. Unga mkono kama tunaelewana vizuri. Mwisho naishia tu huyu Mungu wa mwisho, Mungu fedha. Hapo ndio kwenye zaka na sadaka. Fedha. Leo watu hadi wanatoroka Sabato kwenda kusaini madini. Fedha. Watu wanasalitiana ndugu na ndugu. Fedha. Mtu anajirithisha mirathi ya mdogo wake aliyefariki ili na yeye apeleke maisha, anadhulumu hadi mali za waliofiwa. Hela. Nenda vyuo vikuu, wasichana wanaishi kwa masponsa, sisi tunatembea tunaumia. Binti mkopo wenyewe ni 7,500 kwa siku, hata kula haitoshi. Anamiliki iPhone 15, simu ya milioni 4 na kitu. Hata mimi mwenye mishahara sina. Ndio fahari. Nilikuwa nachekewa na kitu kimoja, mama mmoja ananiambia bado nikiwa nachunga NGBF, "Pastor, niombee, nimeingiliwa kwenye nyumba yangu, binti yangu niliyekuwa namwamini, binti ana iPad, ana iPhone, kanunuliwa kale ka MacBook kwenda kutumia chuoni, ana manguo ya gharama, ana miaka 19 kuingia 20. Anatembea na baba wa miaka 61, mfanyakazi wa benki kubwa kabisa." Mama analia na kuhuzunika. Hela, hela inawafanya watu wauze utu. Watu wanajiuza kweupe kabisa. Ndio maana mnaona Mungu fedha ameharibu hadi mtindo wa kutoa kwa mpango kwa Bwana. Maswali yanakuwa ni mengi. Lakini jioni ya leo somo letu tunahitimisha kwa kusema, acheni Mungu awe wa kwanza katika maisha yetu. Sasa kesho tunajibu lile swali, je, ni kila zaka umilele wangu uko wapi? Na nitaanzia hapa hapa nilipoishia leo. Kwa leo Bwana na atubariki katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Simama. Wimbo namba huu ndio tutakaofanyia wito. Namba 2 wale wanaoimbisha msifu. Ikiwa ungetamani tufanye ombi la kusamehewa tulipokosea katika habari ya kumfahamu Mungu, ikiwa ungetamani tufanye ombi la kuweka agano kwamba Mungu sasa wewe utakuwa wa kwanza katika maisha yangu, ikiwa ungetamani nisogelee tu hapa, njoo tu hapa, mnijalie hapa, mjae hapa, mjae hapa, alafu tutaenda kwenye maombi.